Yes, ebana, huyo unayemwona hapo sio kamanda wa jeshi lolote au sio amiri mkuu wa jeshi fulani, bali unayemwona hapo ni kocha Didier Gomes da Rosa, kocha wa zamani wa Simba Sports Club na hivi sasa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Mauritania. Na hapo ilikuwa ni kikosi cha timu hiyo ya taifa ya Mauritania ikitua huko nchini Cameroon kwa ajili ya kuanza kabisa mashindano ya AFCON ambayo tunafahamu yanafunguliwa rasmi leo siku ya Januari 9 huko nchini Cameroon. Kwa hiyo kama unavyoweza kumuona hapo Didier Gomes, picha hizi zimesambaa sana mitandaoni, watu wakizishare kupitia handles mbalimbali za mitandao ya kijamii wakionesha Didier Gomes da Rosa chini ya ulinzi mkali wa askari pamoja na wanajeshi wakiweza kusindikizwa wakipita mitaa mbalimbali ya mji wa Yaounde huko nchini Cameroon, ambapo wamefikia kwa ajili kabisa ya maandalizi kama tulivyosema ya AFCON, ambapo tunajua kikosi cha Mauritania ambacho kinanolewa na mwalimu wa zamani wa Simba Didier Gomes da Rosa pamoja na kocha wa zamani wa viungo wa Simba Adel Zrane kiko katika kundi F la michuano hii ya AFCON mwaka huu 2022, ambapo kwenye kundi lao wanapatikana pia timu nyingine kama Tunisia, lakini pia timu ya taifa ya Mali na timu hiyo ya Mauritania ambayo ndo wanainoa mwalimu Didier Gomes da Rosa pamoja na Adel Zrane kama kocha wa viungo, lakini pia timu nyingine ambayo inapatikana kundi hilo ni timu ya Gambia. Kwa hiyo ndo kundi hili la mwalimu ambapo ana kibarua kizito, na kama tunavyoona magrupu ambayo yapo ni magrupu 6. Kwa hiyo katika grupu watafuzu timu mbili mbili ambazo zitakuwa timu 12, alafu kuna timu zile ambazo ni best loser zitaweza kufuzu katika kila kundi, katika kundi ambalo wanaweza wakatoa best loser. Best loser ni ile timu ambayo inakuwa ni imefanya vizuri kuliko losers wote wa magrupu yote, na wataweza kufuzu zikiwa ni timu 4. Kwa hiyo makundi manne yataweza kutoa best losers ambao wataungana na timu hizo 12 ambazo zitafuzu na kutinga katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo mwalimu Didier Gomes anaendelea na kibarua chake huko, na hii ni baada ya kumaliza karia yake katika klabu ya Simba ambapo aliweza kuachia ngazi ama kujiuzulu kutokana na matokeo mabovu ambayo Simba iliyapata mbele ya Jwaneng Galaxy na kupelekea kufungashiwa virago katika michuano ya CAF Champions League, na baadaye mwalimu akaweza kupata kibarua kingine katika timu ya taifa ya Mauritania, na pia akamchukua msaidizi wake ambaye naye alifukuzwa ambaye ni Adel Zrane, yeye alitimuliwa katika klabu ya soka ya Simba akiwa kama kocha wa viungo, na hatimaye wakaungana katika timu hii ya taifa ya Mauritania. Kitu ambacho cha kujifunza wa makocha wengi ambao ama watu wengi ambao wamekuwa wakipita Simba hivi karibuni, kutokana na profile ya Simba na Simba kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa imewasaidia wao kuweza kupata vilabu mbalimbali. Hata wakina Shiboub ambao wamerudi leo alipata timu ya Constantine ya kule nchini Algeria, lakini pia unamzungumzia Sven van der Broek ambaye amepata timu kule nchini Morocco, unazungumzia pia Patrick Aussems ambaye alivyoachana na timu ya Simba alipata timu nyingine kule nchini Kenya. Kwa unaweza ukaona kumekuwa na huo mwendelezo mzuri wa watu kutoka Simba na kupata timu nyingine nzuri. Hem, nipe comment yako kuhusiana na picha hili la kibabe la mwalimu Didier Gomes da Rosa akisindikizwa.
Wache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.